Shalom, mimi ni Charity, karibu tena kwenye ukurasa wangu, ikiwa ni Jumatatu nyingine tena to live. Happy new month! Yes, huu ni mwezi mwingine tena, mwezi wa pili unajulikana kama mwezi wa kushow love, na kama ambavyo mwezi huu ulivyo mwezi wa kushow love, basi kwenye chaneli hii hatutapita hivi hivi, tutazungumzia mambo yanayohusu love, relationship and dating. Lakini kwa kuwa channel hii ni faith based channel, basi tutazungumzia kuhusu Christian dating and relationships. Kama Wakristo bwana, kama vijana, jambo kubwa ambalo tunakutana nalo, changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo haikwepeki hata makanisani, hata katika mahusiano, maisha yetu ya kawaida, ni swala zima la mahusiano. Yaani mahusiano yamekuwa ni kama puzzle, kama fumbo fulani hivi ambalo halieleweki, ambalo hakuna mtu ambaye anaweza akakwambia formula yake ya kuweza kufanya hilo fumbo likafumbuliwa ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. So mahusiano ni challenge kwa watu wengi, na sisi kama vijana wa Kikristo hatuwezi kulipuuzia, hatuwezi kulifunika, kwa sababu mahusiano ni njia ya kuelekea kwenye ndoa. Sidhani kama kuna mtu ambaye ana expect kwamba Mungu atamshushia mke au mume kutoka mbinguni. Please, no. So hata kama ni Mkristo, huwezi kukwepa swala zima la mahusiano. Kuna wakati wa mahusiano, na hayo mahusiano kuna wakati atafikia ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukawa ukitambua ya kwamba ndoa nzuri inatengenezwa kuanzia kwenye mahusiano. Mahusiano ni kama msingi wa kuwa na ndoa nzuri. Lakini pia hayo mahusiano yanaanzia kwa mtu mmoja binafsi, yeye akiwa kama msingi pia kwenda kukutana na mtu mwingine kama msingi pia kuweza kuseti msingi wao huu wa mahusiano ili kupelekea kujenga, kutengeneza ndoa nzuri na imara. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo tunaona kwamba Mungu alimuumba Adam. After some time Mungu ndo anakuja anamleta Eve. Kwa hiyo swala zima la mahusiano alianzia kwenye watu wawili, linaanzia kwenye mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. So kwenye Biblia tunaona sababu ya mtu Mungu kumletea mtu mke. Mungu kumletea mtu mke. Na tunaiona hiyo kupitia kwenye kile kitabu cha Mwanzo 2 pale Biblia inasema kwamba Mungu akaona si vema huyu mtu awe peke yake, nami nitamletea msaidizi wa kufanana naye, nitamletea msaidizi. So sababu ya Mungu kuleta watu hawa ambao wanaungana kwenye ndoa ni swala zima la kusaidiana, swala zima la kufellowship, swala zima la kuongeza uzao, zaeni mkaongezeke, Biblia imesema. So hayo ni mambo, baadhi ya mambo ambayo yanamfanya Mungu awafanye watu wawili kukutana pamoja. So swala zima la watu wawili kuwa pamoja, it is not our plans. Sio kitu ambacho sisi tumekipanga, sio kitu ambacho sisi tumekitaka kiwe, bali it is God. Ni Mungu yeye ndo ametaka kiwe. Kwa hiyo kama ni Mungu ndo ametaka kiwe, basi kwenye hivyo vitu vinavyohusisha sisi watu wawili ambao tunataka kuungana kuingia kwenye swala zima la ndoa, na sisi kama Wakristo inatupasa, tunatakiwa kufuata godly standards kwenye swala zima la mahusiano, kwa sababu hayo mahusiano ndiyo yanayopelekea kuingia kwenye hiyo ndoa ambayo Mungu anaitaka tuwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. So mtu kama mtu personal, yeye anakuwaje kuwa msingi mzuri kwa ajili ya ndoa yake ya kesho na kesho kutwa kabla ya kuingia hata kwenye mahusiano? Kitu ambacho kitakusaidia wewe kuwa ni msingi mzuri tunaona kwenye maisha ya Adam. Tuchukue Adam kama ndo case study yetu, sawa, kwenye topic ya leo. Adam kabla ya kukutana na Hawa, Adam alianza kukutana na Mungu. So the first thing first Kwenye swala zima la kabla ya kuingia kwenye mahusiano ambayo yatapelekea kuwa na ndoa nzuri, wewe Mkristo, wewe unatakiwa kuwa na mahusiano imara na Mungu kama ambavyo Adamu alikuwa na mahusiano na Mungu. Adamu alianza kukutana na Mungu kabla hajakutana na Eva. Eva alikutana na Mungu kabla hajakutana na Adamu, kwa sababu Mungu ndo alomtengeneza, alafu ndo akampeleka kwa Adamu. Eva anafika pale anashangaa, who is this guy? Amelala hapa, lakini alianza kwanza kumuona Mungu. So Eva, Adam wote kwanza walikuwa na Mungu kabla ya kuwa na mtu mwingine. Kwa hiyo kama binti, kama kijana wa Kikristo, tunapozungumzia swala zima la Christian dating, tunapozungumzia swala zima la mahusiano, unatakiwa kwanza kuwa na mahusiano yako wewe na Mungu imara mazuri. Mahusiano yako na Mungu kuwa imara na kuwa mazuri ndio yatakusaidia wewe hata unapoingia kwenye mahusiano kuwa na standard nzuri za kiungu, kuwa ni binti au kijana mwenye value zako, kuwa ni binti au kijana mwenye standard zako, kuwa ni binti au kijana unayejiamini, unayejitambua, unayejielewa, haupelekeshwi, hauogopeshwi. Watu wengi wanaingia kwenye mahusiano wakiwa wana seek validation, wanataka kuonekana, yani wanataka kukubalika, wanataka kuonekana, wanataka kupendwa, yani it's like wame lack something kwenye maisha yao binafsi. Kwa hiyo wanatafuta hicho kitu walicho lack kwenye maisha ya wanaume au wanawake. Kwa hiyo wanaingia kwenye mahusiano nao wakiexpect kupata kile kitu ambacho wamepungukiwa ndani yao kupitia kwa watu wengine, of which is not right. Wewe kama binti, wewe kama kijana, tengeneza kwanza mahusiano yako mazuri na Mungu. Katika kutengeneza mahusiano yako na Mungu, huko kutakufanya ujigundue, ujitambue, ujijue wewe ni nani, kwa sababu let me tell you this, wewe kama wewe personally, sisi binadamu hatujijui, ni Mungu ndo anatujua, kwa sababu yeye ndo alituumba. Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano na Mungu, yeye anakusaidia wewe kujijua wewe ni nani. Yeye atakwambia amekuleta duniani kufanya nini, yeye atakwambia kusudi lako, yeye atakwambia njia gani uifuate, atakwambia kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri kabla hujaingia kuwa na mahusiano na mtu mwingine, my friend, kuwa na mahusiano with your creator ambaye yeye anakujua wewe vizuri. Hiyo itakusaidia ukiwa kwenye mahusiano na mtu mwingine, ukiwa tayari unajijua. Ukiwa kwenye mahusiano na mtu mwingine utamwambia mimi niko hivi, mimi nina hichi, mimi Bwana nina hili, mimi kusudi langu ni hili, mimi wito wangu ni huu, mimi niko hivi na hivi na hivi na hivi. Na ukikutana na yeye pia atakwambia mimi nina hichi, mimi nina hichi, niko hivi. Kwa hiyo okay, sasa tumekutana watu wawili ambao huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, tunasetije our standards? Tunawezaje kuseti our foundation? Kwa sababu sisi ni binti na kijana tunaoelekea kwenye ndoa, na sio kupoteza muda na sio kuchezeana. Na that is the purpose of Christian relationships. Hicho ni kitu ambacho sisi kama Wakristo tunatakiwa kukiweka kwenye ufahamu, kwenye akili zetu, ya kwamba mimi I'm dating for marriage. I am not dating for fun. Watu wanao date for fun wako huko nje kwa mataifa. Huwezi ukawa ni Mkristo, binti mzuri umeokoka, kijana mzuri umeokoka, lakini still you are dating for fun. Uko kwenye mahusiano, unaingia kwenye mahusiano, hauna swala zima la ndoa kwenye kichwa chako. And I am not saying kwamba uingie uanze kumpressurize huyo kijana au huyo binti kwenye swala zima la ndoa. No. Lakini ni lazima kwenye akili yako kabla hata hujaingia kwenye mahusiano useme mimi I am only dating for marriage. Kwa hiyo ukiingia kwenye with that mindset kwenye mahusiano itakusaidia kufocus, itakusaidia kuwekeza muda wa kujuana vizuri na huyo mwenzio, na sio kupeana pressure, na sio kuumizana, na sio kupotezeana muda. Na ukiona mapema kabisa mwanzoni kwamba huyu mtu mimi naona njia ninayoendea mimi na yeye anayoendea sio sawa, ni vizuri mkaachana mapema kuliko kukaa watu mpaka baadaye ndio mnakuja kuambiana. Watu mmekaa miaka 2, mmekaa mwaka, ndio mnaanza kuambiana, oh, mimi naona wewe sio sahihi kwangu. No. Na haya ndo matatizo ya mtu kutokuwa na mahusiano binafsi na Mungu, mtu kuto kujijua. Ukishindwa kujijua wewe ni nani, ukishindwa kuwa na mahusiano vizuri na Mungu, inakuletea changamoto unapokutana kwenye mahusiano na watu wengine. Kwa kuwa hujijui wewe ni nani, inakuchukua muda kujua kwamba huyu mtu anakufaa kuwa naye kwenye maisha au hakufai. Kwa sababu let me tell you this, Mungu anapoweka watu waingie kwenye ndoa, anawaweka watu waingie kwenye ndoa kutokana na makusudi ambayo hao watu wamewapa.
Ndio maana unaona huku kwetu sisi Wakristo unakutana na, I'm sure umewahi kukutana na maneno ya kwamba naomba Mungu aniambie kwamba mtu ni sahihi au sio sahihi, au mtu akasema kwamba Mungu ameniambia huyu mwanamke sio sahihi, au kijana akasema namtafuta mtu sahihi. Kwa nini anamtafuta mtu sahihi? Kwa sababu ya kusudi lake ambalo Mungu amemuumbia, kwa sababu ya namna ambayo yeye yupo, kwa sababu ya wito wake aliyokuwa nao. Na ndio kitu ambacho Mungu anakifanya kwetu. Anamleta huyu binti, anamleta huyu kijana kuungana pamoja kwa sababu ya makusudi ambayo amewapa. Anajua watu akiwaweka pamoja watafulfill purpose ambayo amewapa. Bwana Yesu asifiwe. So wewe kama kijana, wewe kama binti wa Kikristo, tunapozungumzia swala zima la Christian dating, kwanza kabisa kabla ya kufika huko kwenye dating, jitafute wewe. Kabla ya kufika huko kwenye dating, jitathmini wewe. Kabla ya kufika huko kwenye dating, date Holy Ghost first, date God first, date Jesus Christ first. Hiyo itakusaidia, utajigundua, utajijua, utafahamu kusudi lako, utajua wito wako, utajua vipawa na karama ulizobeba ndani yako, utajua neema Mungu aliyoiweka ndani yako. Kuna watu wana neema tofauti tofauti. So ukijua neema yako itakusaidia kujua mimi kwa hii neema yangu ninapaswa kwenda na mtu wa aina fulani, ninaweza kwenda na mtu wa aina fulani. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni rahisi mtu yeyote akija kwako kupropose ndoa, kwa mabinti, mtu yeyote akija kwako kupropose ndoa, unaangalia huyu mtu, kwa mimi kusudi langu, kwa mimi wito wangu, kwa mimi vigezo vyangu, huyu mtu nilivyokaa naye, nilivyomsikiliza. Usiache kusikiliza watu. Take it from you. Usiache kusikiliza watu. Give people time. Wape watu muda. Okay, mtu anataka kuongea na wewe, anataka kuwa na mazungumzo na wewe. Okay. Give him a chance. Msikilize. Muulize maswali. Katika hiyo ku give him a chance, ask a question. Hiyo ndio itakusaidia kujijua, kutambua kwamba huyu mtu anaendana na mimi vigezo vyangu, huyu mtu anaendana na mimi wito wangu, huyu mtu anaendana na mimi kusudi langu, au atanipotezea muda. Na ukijua hapo inakuwa ni rahisi kusema kwamba huyu mtu ninamkubalia au huyu mtu ninamkataa, au huyu mtu namwambia kwamba kiukweli mimi ninapoelekea mimi na wewe ni njia mbili tofauti. Hiyo itasaidia sana kufanya tusiwe ni watu ambao tunaumizana. Makanisani watu tunaumizana sana. Yaani mabinti wa Kikristo na vijana wa Kikristo tumekuwa hatuna tofauti na mabinti na vijana ambao hawajaokoka. There is no difference. People are cheating, watu wanawake wanne, watu wanawake watatu, watu wanawake wengi while they are dating another woman. Why? Wasichana wana wanaume wengi tofauti tofauti wakati wana dating mwanaume. Why? Yaani mtu anakaa kwenye mahusiano anasema mimi namdate mtu fulani, kumbe yule mtu mawazo yake hapo kwa mwanamke mwingine. Why? Yaani kwa nini? How do you feel? Yaani unajisikiaje? Hebu let me ask you this question. Wewe unajisikiaje kuwa kwenye mahusiano na mtu alafu hauna kumbe mpango naye na haujamwambia? Wewe ndo kwanza unatafuta mwanamke mwingine, wewe ndo kwanza unatafuta mwanaume mwingine, wewe ndo kwanza unaenda unachukua hadi hatua ya kuenda kuanza kudate mtu mwingine. Why are you doing that? Na mtu hajakukosea. Unajua bora ufanye hivyo at least, yani at least ufanye hivyo pale mtu ambavyo labda amekukosea au mtu unaona yeye hana uelekeo na umemwambia, umeongea naye mara nyingi, labda katika habari ya kubadilika habadiliki, unaona ha pay attention na wewe, hapo sawa. Lakini mtu ambaye unaona kabisa yuko na wewe na bado unapata ujasiri, binti, kijana wa Kikristo, umeokoka, unanena kwa lugha, una vipawa na karama, una wito, una kusudi, why unakuwa tayari kuumiza moyo wa mtu? Kwa nini? Please, jijue, jitambue wewe ni nani. Itakusaidia kuingia kwenye mahusiano ukiwa unajua ya kwamba mimi ni mtu wa aina hii na hii, kwa hiyo mtu fulani na fulani sitaweza kwenda naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo ukiingia kwenye mahusiano, mtu akija kupropose kwako, binti ukimpenda, kaa naye chini, ulizaneni maswali, ambianeni ukweli, elezaneni. Ah, okay, mimi kwa kweli nilivyokaa na wewe kwa huu muda labda mwezi mmoja, Kutokana na haya maswali nilokuuliza, mimi naona ninapoelekea mimi na wewe njia mbili tofauti. Kwa sitaki kukupotezea muda, sitaki kumuuzi Mungu, yani sitaki kumkosea Mungu kwa kukuumiza. It's better tukaachana nao. Yes. Akishindwa kuelewa hiyo sasa ni changamoto yake, ni yeye, sio wewe tena, lakini wewe umeshaongea ukweli wako. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Hatuwezi tukawa tunasema kwamba tumeokoka lakini matendo yetu yako tofauti na wokovu. No. Kama binti, kama kijana wa Kristo, katika swala zima la kudeti, kwanza start dating God first. Start dating Holy Ghost first. Start dating Jesus Christ first. Ujijue, ujitambue, ujielewe. Baada hapo, move to another stage. Ingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Mwelezee, mwambie kusudi lako, mwelezee, mwambie wito wako, mwelezee, mwambie. Uliza maswali kama anaweza kwenda na wewe. Uliza maswali yako binafsi. Akikujibu sawasawa, ukaona ya kwamba anafaa kuingia kwenye ndoa, ukaangalia ukaona anafaa kuenenda na wewe kwenye safari ya maisha, basi nenda kwenye another stage, valisha pete, katoe mahari. Baada ya hapo, ingieni kwenye ndoa takatifu. Hata Mungu anabariki, hata Mungu anabariki. Usiwe ni watu wa kuumizana, usiwe ni watu wa kuumiza watu wengine. Please. Kumuumiza mtu mwingine ni unakuwa umepanda mbegu. Somewhere somehow you will reap. Hata kama sio wewe watareap watoto wako. Don't do that. Bwana Yesu asifiwe. So natumai hiyo itakuwa imekusaidia kama binti, kama kijana linapokuja swala zima la Christian dating. Mwezi huu wote tutakuwa tunajifunza na kuzungumzia swala zima la Christian dating and relationships. So usipange kukosa Jumatatu hata moja. Next week tutaongelea topic nyingine nzuri ambayo itakusaidia kwenye swala zima la Christian dating and relationship. Majina yangu ni Charity Msala. Usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kucomment, usiache kumwelezea mtu mmoja kuhusu yanayoendelea kwenye channel hii. Na Mungu akubariki. Until next time, shalom.